Story ambayo kubwa sasa hivi dunia nzima ni mwanamuziki Davido pamoja na Chioma ambaye sasa hivi rasmi ni mke na mume Dida.
Ndio
Harusi hii ni takriban wiki nzima ilikuwa inarindima huko Lagos, Nigeria.
ilikuwa inafanyika majambo. Hata ningekuwa ni mimi ningeifanya mwezi mzima. Kwani kuna kero gani?
Wenyewe umeona sasa kazi hiyo?
Nakukera kwani? Sikukeri.
Wanakwambia ni kitu ambacho walikuwa wanakisubiri kwa msanii Davido kutokana na wale ma-ex wa Davido walivyokuwa wanajitokeza kumrushia maneno mabaya Chioma na kumwambia maneno mabaya hata pale walipopata matatizo mtoto wao alipompoteza mtoto wao walipofariki, lakini wale ma-ex walikuwa hawakumuonea huruma, ndio kwanza walikuwa wanamtupia maneno mazito na nini, lakini wa Nigeria wengi, baadhi ya wa Nigeria walikuwa upande wa Chioma.
Davido. Alipofariki.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Mungu akitaka kukupa amempa gaksi wa Nigeria wengi, na ndio maana hata jana Davido alivyokuwa anatoka sasa nyumbani kwao na wazee wake wanaenda kwa kina Chioma ili kufanya ndoa ya kimila, alisimama barabarani, watu walisimama kando kando ya barabara wanamshangilia.
Ndio. Na bonge ya gari unaambiwa.
Ilibidi Davido asimame, alitoa kichwa tu hivi kwenye gari akawa anawapungia mkono.
Ashuke. Anapungia mkono. Yaani kwamba mahaters ndo naenda kumchukua mtoto.
Ehe, naenda kuchukua jiko sasa. Ina maana na hii yote ni inaitwa, wanaita wa Nigeria ni ndoa ya taifa. Harusi haijawahi kutokea Nigeria.
Kabisa haijai kutokea.
Kwa hiyo ni kitu kizuri pia. Hata wale naona hata dada zetu sasa hivi washacharuka wapo huko. Kama jana tulivyosema wapo huko, lakini wameambulia mabua mpaka muda huu hawajui wapi.
Hakuna nyavu hilo.
Hakuna nyavu iliyonyavuliwa. Kila aloenda harusini na mtu wake.
Wewe
Ulinzi ni wa kutosha.
jamani, mtengi jamani, wadada wa Tanzania, badada ba Dar es Salaam.
Badada mnajitia aibu. Rudini mchome vitumbua. Kwani mmekosea nini? Mnapenda maisha shortcut.
Mnafiki mtakuwa kina Chioma?
Walivyosikia babake Davido analeta mabilioni ya wenzie kawaleta pale, ndo akili mtu kaenda kukopa mpaka hela ya tiketi.
Haiwezekani Juma.
Mimi namjua yupo Mwananyamala pale, kaenda kuchukua hela ya tiketi dada yule ambaye mbio kaenda Nigeria. Hey!
Mtawaonea wapi?
Nitakurudishia shoga yangu kwa riba. Kwa riba we utapata hiyo hela. Mtaonea wapi? Wanaulizi security 150 wale watu.
Mabilionea wote wako huko.
Wote vibopa dida wamejaa.
Wako huko. Kina dada mna shida.
Jana ilikuwa after party ya Davido na nini na watu wake marafiki na nini. Leo sasa ni baba.
Baba.
Baba na mabilionea wenzie.
Wenzie hapo ndo ndugu zetu watakavyohangaika kama kuku mwenye kideri.
Alafu kesho Chioma na wanawake. Chioma na wanawake wenzie sasa kesho. Ehe, baada ya hapo nitawapeni ratiba. BFF congratulations. Oh, Chioma, all the best.
BFF wako nani?
All the best Chioma.
Juma.
Sitaki urafiki na wasanii wa.
Kwanza, sasa kwanza kabisa jamani, tulikuwa tunazungumzia kwamba ana Chioma kajua kuwanyoosha.
Kanyosha.
Kajua kuwanyoosha mama anaringa.
Mwache aringe. Acha aringe dida, my BFF wapata shida.
Ana kwanza ana pete kidoleni ya mamilioni ya Afrika, gari alopewa.
Ndio. Ndio. Ile gari hatari. Ile gari hatari dida. Sijui hata shilingi ngapi.